Meet Al-Shabaab leaders?
I am saying William Ruto can answer that. Did he meet them or he did not meet them?
Are you saying he met them?
The onus is on him.
No, the onus is on you. He who alleges must prove.
He's the one to ask me to prove.
Si Kenya ni yetu, si wa Somali. Rigathi Gachagua Waislam wanamchukia because anasema hivyo. Wasomali, si Wasomali wote ni Al-Shabaab, lakini kuna Al-Shabaab hapo katikati yao. Na nani Gachagua alisema Al-Shabaab wako hapo. Mmejua Gachagua alisema kitu ya maana kitu ngapi? Kumbuka akasema wale machiefs walishikwa na nini? Na Al-Shabaab. Murkomen akakuja akasema ati wana negotiate. Walikuwa na negotiate na nani? Murkomen alikuwa amesema wana negotiate. Walikuwa na negotiate na nani? Only that. Na mbona Masaa Gachagua wako wamesema mambo ya Al-Shabaab walikuwa tu watu wazuri. Na Gachagua leo hii wanasema ati Gachagua si ati watu wote ni na wakiona hao ni Al-Shabaab basi warudi kwao. Kwani walikuja Afrika? Kwani walilipa fare kukuja hapa? Hawakulipa fare. Vile walirudi, vile walikuja warudi basi. Wakiona because Gachagua alizaliwa huku. Wale wa Somali walikuja hapa because border sahi walikuwa wanapewa ID bure. Bwana, hata kwa nyumba yako, hata choo watu hawezi ingia bure. Unanao kwanza ndio uingie. Ukipata mtu kama akapo ndani itakuwa aje? Kwani Kenya ni choo, wanakuja hivyo. Alafu ndio sasa wamekuja wanasema oh, ati wa Somali. Si hivyo. First moja, let me tell you one thing. Hao watu ni watu wetu, lakini kama kitu ni mbaya lazima tuseme. Na Gachagua anajua watu in and out because Gachagua alikuwa kwa government. Ndugu yangu Gachagua akisema mambo ya sababu Gachagua anajua hiyo kitu. Na naomba Evano Kwara leo aulize Gachagua hiyo swali so that we can be able to know, ama so that we can be able to have more information about hii kikundi baya Al-Shabaab.
Wasomali wamekasirika kabisa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nadhani kwa nini Somali wanasema wana dini yao ya Kiislamu inakuwa wanaitarget?
Wewe nikuulize swali moja. Wewe ni Muislamu. Gachagua ako na uvimbu na wewe. Wewe mwenyewe ni Muislamu. Gachagua anakutusi.
Hapana.
Na mbona hao wengine wanakasirika? Wewe mwenyewe kuna Wajaluo Waislamu, kuna Wakikuyu Waislamu, kuna Wakamba Waislamu, kabila zote, hata kuna Waluhya. Mbona wakasiriki? Wewe mwenyewe we ni Lakbar. Wewe mbona ukasiriki? Mbona ukasiriki? Mbona wale moja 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 wamekuja hapa Kenya ni nini mlango ya nyuma?
Somali wanasema wanakuwa targeted, ndugu yangu.
Nini? Na kwani wanakuwa targeted na ukweli?
Dini inatargetiwa.
Kwani dini gani? Kwani Gachagua ako na shida na Waislamu? Ako na shida na wale wengine wanakuja hapa na wao ni terrorists.
Al-Shabaab.
Hao masababu ndiye tuko naye na shida. Lakini wale wana shida. Mbona tujawahi mwambia nani? Huyu nani? Huyu anaitwaje? Huyu wa Suna East. Mbona Wajaluo walimpigia kura? Ai, huyu nani Junet. Mbona watu walimpigia kura? Na mbona tunamtambua? Because yeye alikuja na njia poa. Akasimama mpaka tukampigia kura. Hata si mara ya kwanza apigiwe kura. Unaona? Lakini si ati mtu akikuja hapa anakuja kwa mlango ya nyuma, alafu Gachagua akisema Gachagua ni mbaya. Gachagua pia anajaribu kudefend wa Kenya. Because hii Kenya ni yetu, si wa Somali. Unaona? Wale wa Somali wanakuja na njia poa. Well and good. They have their rights. Unaona? Wako na rights kupewa ID, lakini hii ID ndio upewe. Lazima follow the protocol. So that unaweza pata hii ID. So for example, mimi kama mimi, masaa nilikuwa napewa ID, nilikuwa naendea mpaka baptism card. Are you getting me? And nilikuwa naenda mpaka kwa chief. Nilikuwa nakuja na mpaka birth certificate. So that wanaweza ku identify kweli Kennedy Songa Songa is a Kenyan citizen. Are you getting me? Lakini hao Wasomali wanapewa bure.
So unasema kuna wale Wasomali wenye wako hapa Kenya illegally.
Kabisa. Wako hapa Kenya legally. Hata wanafaa warudi. Bwana, hata for example wewe huwezi enda unaona kama wewe si terrorist, kama wewe si mtu mbaya, huwezi enda TZ.
Na lakini ndugu yangu,
Unaona hata hapa TZ peke yake upatikane kama una passport. Hapa hapa TZ peke yake, hii TZ hii ya mama hapa, upatikane kama huko, atakupeleka wapi? Ndugu yangu atakupeleka ndani. Sababu gani? Umeenda kwa hiyo nchi na hiyo nchi wewe ni foreigner. Na umeenda kwa hiyo nchi umeenda kufanya nini? Kama umeenda kusoma lazima follow the protocol. Hata hapa Kenya, you know the reason why tunasema tunaweza kuwa na kitu inaitwa insecurity because of wale wengine wanakuja hata tujui wamekuja kufanya nini. Are you getting me? Huwezi jua huyu mtu aliua mtu kwao. Lazima watujue the reason why huyu mtu anakuja. Kama umekuja kusoma, kufanya biashara, kufanya kazi, well and good, you are really welcome to Kenya. Lakini without those, ndugu yangu, kaa kwenu.
Kaa kwenu because hata hiyo nchi yenu ni kwenu tu. Kaa huko, tengeneza uchumi huko. Sisi pia tunaweza kuja huko. Hakuna Mkenya anaweza toka hapa aende Somali bila kuenda na kila kitu anaenda kufanya. Na lazima ambassador jue wa Somali, wa Kenya wangapi wako Somalia. Are you getting me? Kwani function of ambassador ni nini? Yeye ndiye anakuwa kama president ya hiyo nchi, ana represent president ya hiyo nchi. For example, ambassador ya Kenya uko Somali, ana represent Ruto. So long as Mkenya ametoka hapa kwenda huko, lazima ureport huko so that kama kitu imekufanya yeye anaweza respond.
Lakini Ken Songa Songa, kuna Somali wa Kenya, alafu pia kuna wale wa Somali wenye labda wa kutoka huko Somali wamekuja hapa kuinvest. Ndugu yangu ni mainvestor ndugu yangu, analetea Kenya pesa mingi.
Tujakata. Hata ule amekuja kuinvest, you must follow the protocol. Are you getting me? Hata we mwenyewe sahi ukienda kuinvest Uganda, you must follow the protocol. If not, they will not allow you to enter in the Uganda.
So kwa hivyo wenye wale wa Somali wenye wamekuja kuinvest hapa Kenya wako na shida na Wakenya kulingana na wewe?
Hawana shida na Wakenya, but if you cannot follow the protocol, it means uko na shida na Wakenya. The reason why watu wana follow protocol, so that you can be able to move from one place to another place because uko free. Are you getting me? But kama wewe uko free, mbona unaingia kwa mlango ya nyuma kama you are innocent? Hiyo ndio swali yangu. Mbona unaingia kwa mlango ya nyuma kama you are innocent? If you know very well you are not innocent, no, you are guilty. Hiyo ndio the reason why unakuja kujificha because hiyo country yenu umekata, watu wanakujua ina na sasa umekuja kujificha hapa. Sasa hiyo tabia ambayo ulikuwa unatoka nayo huko unakuja na second to that, hao watu tuwezi trust hao watu. Hatuwezi trust hao kwanza, hao sababu tuwezi trust hao Alshabab, hao wa Somali, we cannot give them, we cannot trust them.
Watu gani hao?
I'm telling the truth. 80% we cannot trust them. Hiyo hata tunasema tu we cannot trust them. Namba moja, huyu mtu afii death. Yeye kifo hiyo ndio nchi mzima, hata waende Amerika wanaogopa hao watu. Kwani Kenya ndiye mtu ya kwanza kunini? Wangapi wametufanyia? Kumbuka Westgate ilikuwa aje? Kumbuka hapa ile Garissa in what? Garissa campus ilikuwa aje? Wangapi tulipoteza? Sasa Ruto as the president of Kenya, lazima Ruto play role yake. Role yake namba moja, lazima defend country yako. Hey, lazima defend country yake. Eh? Through what? Hizo maboundary zake lazima weke security. Hiyo ndio the reason tuko na Kenya boundary, Kenya boundary, Uganda boundary hivyo. What is the hiyo boundary lazima weke security because so that mtu hawezi.
Lakini
Kwani nikuulize swali, mbona unaweka fence kwa mlango? Mbona unaweka fence kwa boma yako? Mbona unaweka fence kwa boma yako?
kuzuia.
Kuzuia watu wasiingie kwa boma yako so that mtu akiingia kwa gate unajua huyu ni nani.
Lakini Mr. Songa Songa, tumejaribu kuona Somali community wamesema serikali yenye ilikuwa ya Kenyatta, ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Kibaki waliwatenga, walikataa kuwachukua kama ni part of Kenyans, alafu then walikuwa wanakataa kuwapea IDs, walikuwa wamewawekea vetting ndugu yangu. Ndugu yangu, alafu President William Ruto amewatolea hizo vitu ndugu yangu.
Hata not only the Somali community ndio wamefanyiwa vetting.
Wasai wana feel soft ndugu yangu.
Not only, hata sisi tunafanyiwa vetting. Through what? Vetting tunafanyiwa, lazima uende na card, baptism card lazima ukuwe nayo. Are you getting me? Second to that, lazima ukuwe na photocopy ID ya mama yako ama baba yako. Are you getting me? Hizo vitu ukienda nayo, hiyo ni bado ni vetting wanatufanyia.
Lakini wanasema wamenyanyaswa ndugu yangu, walikuwa wametengwa na hizo serikali mbili,
Wamenyanyaswa au na walikuwa wamenyanyaswa aje na walikuwa wei.
serikali hiyo za Wakikuyu ndugu yangu.
Hakuna hiyo serikali ya Kikuyu, serikali ni ya Wakenya. Kwani Moi alikuwa Kikuyu?
Mimi nasema mambo yenyewe huwa wanasema pale kwa mtandao ndugu yangu.
Hiyo ni up to them.
Ile interview ya juzi tulifanya ndugu yangu walisema hivyo.
Hiyo ni up to them. Hiyo ni up to them. Hiyo ni up to them. Na wajue kama kuna wengine wametoka huko Somalia wameingia mlango ya nyuma. Ruto akienda one term au pia wanarudi one term.
Wasomali.
Hey, kama kuna Somalia alikuja mlango ya nyuma, I'm telling you the truth. Kama hana passport, hana ID, Ruto akienda one term, yeye pia anarudi one term because amesatembea hapa ya Kenya ya kutosha, amejua in and out.
Ruto akienda.
Sikudanganyi. Because hapa Kenya tutababa watu takataka sana. Eh? Unapata Mkongo anauza chai, hana hata passport. Unapata Mburundi au sababu gani kama unataka kujua hii kitu ni mbaya? Mbona Suluhu juzi juzi alikuwa anasema Wakenya warudi huku? Mbona alisema kitu kama hiyo? Because alikuwa anaona nchi yake inaendelea vibaya. Akasema hao watu kuna tabia zingine wanaweza leta waharibu hii nchi. Let them go back to the original homeland.
Unaona? Si ati sisi si kwa ubaya. Ruto kama amewelcome hao watu, tujakataa ni wageni wao. Wacha sasa hii wanatembelea Ruto. Kweli ama si kweli? Sasa Ruto akienda, sasa we mwenyewe ukienda kutembelea mtu kwa nyumba yake, akienda mahali, hata we pia unaenda kwao. Sasa namwambia wale wa Somali wamekuja kwa mlango ya nyuma.
Illegally.
Illegally. Oi? Illegally wamekuja kwa mlango ya nyuma hapa Kenya. Ruto akienda one term, hao pia wanarudi one term. Are you getting me? Ruto akienda one term, wanarudi one term. Hakuna kitu kingine, no bargaining. Now we will not spare them. We cannot beg them. They will go back. Kama if you know very well ulikuja hapa Kenya lakini haukufollow the protocol, ndugu yangu, you will go back because unaenda huko, ujue huko, ukitoka huko follow the protocol so that you can be able to welcome to Kenya. Without that, you will go back to your original country.
Na ndugu yangu, wewe unasema Ruto must go. Ruto must go aje ndugu yangu? Na Ruto saizi ameshika ground. Kenya yote saizi inasema President William Ruto, President William Ruto, kuanzia Mandera ameshikanisha nchi yote ndugu yangu. How?
Hiyo ameshika kwako. Ruto ameshika kwako. Ruto ameshika kwako. Umejua kwako akishika, usidhani hati hajashika kwa mtu. Usidhani hata ukikula nyama kwako, hati kila mtu amekula nyama kwake. Sawa? Are you getting me? Si hati kila mtu ukikula nyama kwako, hati jirani yako pia amekula nyama, ndugu yangu. Sometimes jirani amelala njaa.
Ndugu yangu, watu wanasifu Ruto hapa nje.
Kwako ndiye nimesema kwako ndio watu wanasifu Ruto, lakini si kwangu na si mahali zingine. Unaona? Hiyo mambo unakuja naye hati hiyo ni kwako according to you na according to the small people kama Mandera. Hata not only wale wa Mandera wote. Kwani amefanyia watu wa Mandera nini?
Ah, watu wa Mandera ndugu yangu wanaundiwa njia ndugu yangu for the first time.
Wanaondia nini? Wanaondia nini?
Njia ndugu yangu.
Hiyo si.
Alafu pia namba 2 wametolewa mambo na vetting ndugu yangu ya ID.
Sasa wafanye nini? Ruto hata alete watu wa Somali wote mpaka president yao wakuje hapo wampigie kura. Baada hawatatosa mboga, bado watarudi tu nyumbani. Watapiga kura, wakishapiga kura warudi tu nyumbani. Hata hawa, mi bana, yani I'm telling the truth. Ruto ni one term president. Na wa Somali wamekuja hapa wanataka convince wa Kenya kwenda kupiga kura. We will not vote for him. We know him more than Somali.
Wasomali ni saizi population yao iko juu ndugu yangu.
Iko juu wapi? Na mdomo.
Inasemekana wata replace ile namba ya Kikuyu ndugu yangu.
Wata replace nini?
Namba ya Mount Kenya 5 million na Mount Kenya.
Wata replace nini? Hizo ni stories za jaba.
Wasomali saizi wako wengi ndugu yangu.
Wanafanya nini?
Wata replace ile namba 5 million ya Mount Kenya ndugu yangu.
Ya nini?
Kura.
Na kitu wajue, hata Ruto akienda hivyo, Ruto akishapiga kura watarudi. Sisi ndiye tunajua kuvote.
How? How?
Na kwani hujui vile watarudi? Kwani walikuja aje?
Ah, Wasomali ni wa Kenya ndugu yangu, ni watu wa ndugu zetu hapa.
Si wote, si wote, si wote.
Ha. Ha.
Nimeona mpaka siku hizi wanapewa contract ya barabara hapa. Si wote watarudi. Because hata huyu boss yao, huyu amekula pesa ya shi, osha. Nani? Duale. Duale pia anajua tu ni kubaya, wataenda nyumbani. So what?
So tukimalizia interview ndugu yangu, na pia kuambia Wakenya.
Tunajua. Nikimalizia nataka kumwambia Ruto, jipanga, kula pesa, ukijipanga utaenda nyumbani. Gachagua atakupiga 10-0 na everything will be okay. Hapa Kenya tuache mambo ya ukabila na matusi mingi mingi kwa social media. Hiyo pia tumezoea. Umekubaliwa kunitusi yo, but siku zote tunasema Ruto ni one term.
Shukrani sana sana.
Asante.